Tunamhitaji mwekezaji, na mimi nimesema hatukatai mwekezaji, tunahitaji wawekezaji, lakini tukumbuke hatukuichagua serikali ya Samia kutuletea wawekezaji, kwa sababu namba moja, nchi yoyote ni nchi inayolipa kodi kwa maendeleo yetu. Watuambie, hayo ni matakwa si ya Dr. Slaa, ni matakwa ya ibara ya 9 ya katiba yetu. Binafsisha Samia na serikali, weka makatibu wakuu kutoka nje, binafsisha. Simeshindwa. Sasa kama mmeshindwa, sisi wa Tanzania hatujashindwa.
Ni Dr. Wilbrod Slaa ambaye siku za hivi karibuni alisikika akiukosoa vikali mkataba wa bandari ambao umezua mjadala mkubwa nchini Tanzania. Kwa sasa anashikiliwa na jeshi la polisi katika kituo cha polisi Oysterbay. Hii ni kwa mujibu wa wakili wake Dickson Matata. Mwanzo TV imetaka kuzungumza na wakili Dickson Matata kujua nini kinaendelea juu ya kesi hii ambayo anashutumiwa nayo Dr. Wilbrod Slaa.
Jana majira ya kuelekea mchana nilipigiwa simu na mfanyakazi wa Dr. Wilbrod Peter Slaa na alinitaarifu juu ya polisi kufika nyumbani kwa Dr. Kwa maana ya Mbweni Kawe, Dar es Salaam, ambapo ndipo anaishi, na kwamba walimkamata na kumpeleka Mbweni kituo cha polisi. Na baada ya kukaa naye majira kama ya saa 7 na kidogo kuelekea saa 8 walimtoa katika kituo cha Mbweni polisi na kurudi naye mpaka nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya upekuzi kwa maana ya search. Na walipofika walifanya search nyumba nzima na tukio hilo au kazi hiyo ilifanyika kuanzia hiyo karibia saa 8 mpaka saa 12 na kidogo. Na mimi nilikuwa nishafika katika nyumba ya Dr. Wilbrod Peter Slaa. Kimsingi kwenye upekuzi waliondoka na vitu kama laptop, iPad, flash disk 2 pamoja na simu. Hivyo ndo vitu ambavyo walivichukua na kuondoka navyo. Na baada ya upekuzi huo na kukamilisha taratibu za nyaraka za upekuzi na ukamataji kwa maana ya seizure certificate kutolewa, tulielekea sasa kituo cha polisi Oysterbay. Na baada ya kufika kituo cha polisi Oysterbay, majira kama ya saa 2 na dakika 2 hivi walianza kutaka kumhoji kwa maana ya kuchukua maelezo ya mtuhumiwa, yani caution statement. Sasa kama unavyojua kwenye caution statement au kwenye seizure certificate utajua kwamba mtuhumiwa anashtakiwa kwa kosa gani. Kwa hiyo kosa ambalo walikuwa wameliandika lilikuwa ni kutumia lugha ya uchochezi kinyume na kifungu cha 55 kifungu kidogo cha kwanza C, D na E cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Kwa hiyo hilo ndo lilikuwa kosa ambalo walimkamatia akiwa nyumbani kwake siku ya jana majira ya mchana na baadaye kumfikisha mpaka kituo cha polisi Oysterbay. Lakini baada ya kutaka kumchukua maelezo, Dr. Wilbrod Peter Slaa alikataa. Alisema hayuko tayari kutoa maelezo kituo cha polisi na kama kuna maelezo yoyote basi atayatoa akiwa mahakamani. Sasa wakati kama unavyojua baada ya yeye kukataa, polisi wasingeweza kuendelea kumhoji kwa sababu ni haki kukubali kutoa maelezo ama kutokutoa maelezo ukiwa kituo cha polisi. Kwa hiyo yeye alitumia haki ya kukataa kutoa maelezo akisema kama kuna maelezo yote atayatoa atakapofika mahakamani. Na baada ya swala hilo mimi kama wakili niliomba dhamana. Kama unavyofahamu kwamba lugha ya uchochezi, kosa la lugha ya uchochezi ni kosa ambalo linadhaminika kwa mujibu wa sheria zetu, hasa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 kama ilivyofanywa marejeo mwaka 2022. Kwa hiyo niliomba dhamana na askari aliyekuwa anasimamia zoezi akaomba kwenda kuonana na wakuu wake ili aweze kuja kutoa jibu juu ya nini labda yatakuwa ni masharti ya dhamana na kadhalika. Lakini wakati ameenda, alivyorudi akaja na kitu kipya kwamba ameambiwa na wakuu wake kwamba kosa ambalo lilikuwa limeandikwa silo na sasa Atashtakiwa au atashutumiwa kwa kosa la uhaini ambalo ni kinyume cha kifungu cha 39 kifungu kidogo cha pili D cha sheria ya kanuni ya adhabu kama sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Kwa hiyo baada ya kosa kubadilika, na kama mnavyofahamu kwamba kosa la uhaini ni kosa kubwa sana, tunaita ni capital offense, na ni kosa ambalo adhabu yake ni kifo kama itathibitika mtu amekutwa na hatia. Kwa hiyo ni kosa pia ambalo sasa halina dhamana. Kwa hiyo dokta aliendelea na msimamo wake ule ule licha ya kubadilika kwa kosa kwamba hatotoa maelezo yake polisi, na kutokana na hivyo na kwa sababu pia kosa lenyewe halina dhamana, basi ali saini ile hati ya onyo ambao alikuwa ameonywa, na mwisho wa siku akapelekwa ndani kwa maana ya kuwekwa mahabusu kwa sababu kesi yake haina dhamana. Na tangu jana yupo mpaka ninavyoongea leo hii bado yupo Oysterbay kituo cha polisi, na leo nimeenda kuonana naye majira ya saa 5, nimekaa naye mpaka karibia saa 6. Kimsingi nimemkuta akiwa na afya njema, lakini pia ameniambia amepewa huduma zote zinazostahili kama chakula, mavazi pamoja na dawa ambazo anatumia kwa ajili ya maumivu na kadhalika.
Anapelekwa lini pengine mahakamani? Polisi wameshasema.
Ni swali ambalo nimewauliza polisi na wamesema hawana uhakika zaidi itakuwa ni lini kati ya kesho au kesho kutwa, lakini wamesema wanapambana kwa namna wanavyoweza kuhakikisha kwamba anafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo.
Si Dr. Wilbrod Slaa pekee ndiye anayeshikiliwa kwa makosa yanayofanania na haya. Wengine walikamatwa siku ya Jumamosi katika mkoa wa Morogoro, eneo la Mikumi, ambao ni wakili Boniface Mwabukusi, mwanaharakati na kada wa Chadema, Mdude Nyagali na wengineo. Wengi wanadhani kwamba kutokana na ukosoaji wao kutokana na mkataba huu wa bandari, lakini wakili Dickson Matata anasema kwamba mpaka sasa bado haijaonekana wazi kwamba ni kutokana na ukosoaji huo au la.
Mimi na wewe hatuwezi kufahamu zaidi, kwa maana ya kwamba hatuwezi kuthibitisha kwamba sababu ni hiyo, kwa sababu hatujui ni nini kimepelekea wao kuwashutumu kwa makosa hayo ya uhaini. Lakini picha ya juu ukiangalia unaweza kusema ni sababu hiyo, kwa sababu kama unavyofahamu na kama wewe ni mwandishi wa habari, kama ulikuwa unafuatilia, utakumbuka Dokta tarehe 12 mwezi wa 7 kama sijakosea mwaka huu 2023 alifanya press conference nadhani ambayo wengi tumeiona kwenye social media na kwenye vyombo vya habari vingine, akizungumzia swala la bandari na akiwa na hao ambao wamekamatwa. Lakini pia kama unakumbuka tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2023 alikuwa kwenye mkutano ambao nadhani ulifanyikia Mbagala, na kwenye mkutano ule walikuwa wakizungumzia pia swala la bandari, na nadhani watu kwa mjibu wa vyombo vya habari vilionyesha Dr. Wilbrod Slaa akiwepo, lakini pia Mwabukusi akiwepo. Sasa hatuwezi tuka connect moja kwa moja kwa sababu hatujui, lakini pengine inaweza kawa ndio sababu.
Kukamatwa kwa watu hawa kumekuja siku moja baada ya tamko lililotolewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Camillus Wambura alilotoa Agosti 11 mwaka huu dhidi ya wale waliopanga kufanya maandamano ya kuiangusha serikali iliyopo mamlakani ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini wakosoaji na wanaharakati wa haki za binadamu wameendelea kukosoa yale yanayoendelea nchini Tanzania dhidi ya wakosoaji nchini humo. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mwanzo TV.